Oh yeah.
Chili to the
Hi, Mushe. Eh? Mushe what? Musheme.
Okay, me, I'm very boring.
You can say hi.
What do I
Ai bannange bannange bannange.
This is my Musheme. Like, hi.
We are
How are you, baby girl?
Yo, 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 with the queen here in the building and Awan Mudra.
handing over. Handing over our mtoto to our shemei semei.
You know what it is.
Mkomko.
Yeah, yo.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hii bwana ni kufuatia kwa Harmonize Konde Boy kuonekana akiwa na wadada kadhaa, lakini hivi karibuni tukaona kwamba akiwa yuko na mwanadada kutoka Uganda ambaye anafahamika kwa jina Like Music, na hapo ndipo tukahisi kwamba kuna uwezekano Konde akawa yuko katika serious relationship kwa mara nyingine tena na mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina hilo la Like Music kutoka huko Uganda, kutokana na kwamba tulimuona Harmonize akiwa yuko very close na huyu dada, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona Harmonize akiwa anacheza wimbo mpya kabisa wa mwanadada huyo, na tukahisi labda kuna collab, ndio maana Harmonize ameonekana akiwa anacheza wimbo huo wa Like Music, which means kwamba watu wakahisi kwamba kutakuwa kuna remix ya ile ngoma. Lakini mambo kumbe hayakuwa hivyo. Baada ya kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tukamwona Harmonize mpaka aka announce kwamba ile zoezi au challenge ambayo aliyojiwekea kwamba hatofanya mapenzi na mwanamke yoyote kwa muda wa siku 30 alivyoisitisha, ndipo tukaanza kuhisi kwamba kumbe ukaribu wa huyu Harmonize na huyu bidada Like Music kutoka Uganda bwana, kuna possibility kwamba wakawa kuna mambo mengine yanaendelea na sio tena issue za kazi, kwamba kuna mapenzi kati yao, na hicho ndo kitu ambacho kweli tukakiona kama vile kilikuwa kina mwelekeo mkubwa na asilimia kubwa zaidi ku happen between hawa watu, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na kadri ya siku zilivyozidi kwenda, tukaanza kumuona Harmonize akiwa kama vile akiweka hint au akiwa anajaribu kuwajulisha mashabiki kwamba sasa hivi yuko tena katika mahusiano, japokuwa alikuwa hajaweka public, lakini vitu ambavyo vinaendelea kutokea huku mitandaoni vinaonyesha kabisa kwamba ni wazi Harmonize sasa anaingia tena katika mahusiano na mwanadada huyo kutoka Uganda. Hii pia ikapelekea hata Kajala naye pia akaamua kutangaza kwamba yuko katika mahusiano vile vile. Tunajua kabisa kwamba Kajala bwana ni moja kati ya, ilikuwa ni very powerful couple. Ilikuwa ni very powerful couple kati ya Harmonize na Kajala, na hii ilitokana na suala zima la Kajala kuonekana na Harmonize walikuwa katika mahusiano ambayo yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba walikuwa kweli wanapendana, lakini mwisho siku wakaja wakaachana. Harmonize akaonekana akiwa ame move on. Sasa this time around bwana, pia vile vile Kajala naye pia akaonyesha kwamba na yeye naye ame move on baada ya kuonyesha kwamba ameletewa mazawadi na mpenzi wake, lakini pia akaonyesha kwamba amenunuliwa iPhone 15 toleo jipya kabisa kabisa la iPhone 15 Pro Max ambayo Kajala alikuwa amenunuliwa na huyo mpenzi wake, na akaandika kabisa kwamba shemeji yenu ametisha. Sasa huku napo pia Harmonize naye pia mambo yanazidi kupamba moto, anaonekana na yeye pia sasa na yeye pia ameamua kuingia katika mahusiano officially kabisa, na hii ni kutokana na kwamba tukamwona Harmonize akiwa amechora tattoo ambazo ni matching tattoos. Na ukisema matching tattoos ni tattoo ambazo zinafanana, yani wapenzi huaga mara nyingi sana wanapendaga sana kuchorana tattoo labda za majina na vitu vingine kama hivyo. Aidha isipokuwepo majina basi watachora tattoo ambazo zinafanana. Kama wote amechora tattoo za samaki, basi mmoja atachora samaki, mwingine naye pia atachora samaki wa kufanana. Lakini yote hiyo ni kuashiria kwamba ni kitu ambacho ameamua kufanya kwa pamoja, ni kama identity, na hiyo ni kutokana na upendo aliokuwa nao. So Harmonize naye pia amechora tattoo ya alama tatu za mziki katika shavu lake, na yule mwanadada Like Music naye pia alichora tattoo hiyo hiyo ya alama hizo hizo tatu za mziki ambazo zinafanana kabisa na za Harmonize chini ya shingo, chini ya sikio, yani sehemu za shingo. Umeona bwana, Harmonize ameshindwa kuchora sehemu hizo kwa sababu tayari kulikuwa kuna tattoo nyingine ya Konde Gang ambayo alichoraga mwanzoni K kipindi yuko katika mahusiano na Kajala. Nadhani utakuwa unaelewa hilo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, which means kwamba inaonyesha kabisa kwamba Harmonize akawa anazidi kutufafanulia kwamba kweli yuko katika mahusiano, kwa sababu mpaka mambo yamefikia huko kwenye kuchora tattoo, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba hawa watu bwana, ni kweli kabisa inaonekana kwamba wapo katika mapenzi. Sasa siku hii ya leo bwana ni kwamba Harmonize amepokea ugeni pale nyumbani kwake Konde Village jijini Dar es Salaam, ambapo ugeni huu unaonyesha kabisa kwamba ni marafiki. Ni marafiki wa Laika Music, lakini pia vile vile hata Laika naye pia alikuwepo, ambaye ndo mpenzi mpya sasa hivi wa Harmonize, na kitu ambacho kimetufanya tuelewe Tuelewe kwamba Harmonize kweli na Laika Music ni wapenzi, kutokana na kwamba rafiki wa Laika Music bwana alikuwa anamuita Harmonize shemeji. Kwa hata katika video hapo mwanzoni kabisa nilivyokuwekea utakuwa umeona kabisa kwamba kulikuwa kuna huyo mrembo hapo anamuita Harmonize shemeji. Hiyo ni kutokana na kwamba ni rafiki wa Laika Music na Laika na Harmonize ni mtu na mpenzi wake, so obviously automatically hiyo inapelekea huyu bidada rafiki wa Laika kumuita Harmonize shemeji. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa muda huu hapa bwana, kama ulikuwa hujui, ni kwamba Harmonize pale nyumbani kwake yuko na ugeni, na wageni wenyewe ndo hawa hapo Waganda wameingia pale wakina Laika Music pamoja na marafiki na nini wako pale na Harmonize. So page tofauti tofauti bwana huko mitandaoni leo zimeposti kuhusiana na hili. Page kadhaa hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na mchongo wa Harmonize kuwa katika mahusiano na Laika Music. Yani imekuwa ni official kwamba Laika na Harmonize ni mtu na mpenzi wake, kutokana na hii video ikimuonyesha rafiki wa Harmonize akiwa anamuita Harmonize shemeji. So page kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize akiwa na mashemeji zake. Kuna page nyingine hapa ya mwanadada huyu ameandika kwamba Harmonize ukimwangalia kwa mbali anaonekana anapendeza, ila msogelee karibu sasa ndo hapo utakapochoka walahi. Alafu akasema kwamba haya sasa tunaona hapo mashemeji zake. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema kwamba Harmonize ameanza kutambulishwa kwa marafiki wa Laika Music kama shemeji yao. So ndo hivyo bwana, mahusiano yanaonekana yameanza kuwa serious na Harmonize ameshaanza kutambulishwa, lakini tunasubiri ile moment ambayo Harmonize naye pia ataamua kutambulisha wazi kabisa katika mtandao wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize akipendaga waga anatangaza. Harmonize bwana akipenda waga anatangaza wazi na rasmi kabisa katika mitandao yake ya kijamii kwamba bwana, sasa hivi niko kwenye mahusiano, mixa kuweka wanawake kuweka huyo mwanamke profile picture. Kama unakumbuka Harmonize alikuwaga kila muda yani hana yani haishiwi jambo la kufanya, atabandika picha za mwanamke ambaye anampenda katika kuta za nyumba yake, atamweka profile picture, atamposti, wataenda vacation, yani mambo yanakuwa mengi, mixa kumuimbia wimbo mpya kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo pia kwa upande wa Konde Boy. Lakini kwa hawa ambao kwa haya mahusiano mawili matatu hapa ambayo yamepita hivi karibuni, hatujaona kabisa akifanya hayo mambo, lakini ndo ameshaanza kama hivyo kwa kuchora tattoo. Sasa ngoja tuone kama atamtambulisha rasmi kwa Watanzania au vipi. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana, kuna comment hapa za wadau tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ya Harmonize kutambulishwa kama shemeji kwa marafiki wa Laika Music na video kusambaa huko mitandaoni. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, tafuta hela. Tafuta hela mfanye na nyinyi vitu kama hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana ngoja tuone. Kwa mtu anasema bwana, si angeangalia kwanza marafiki zake kabla hajamchumbia huyu bidada. Wabongo wanakwambia kwamba kabla hujamchumbia mwanamke hakikisha kwanza unakutana na marafiki zake, kwa sababu unaweza ukakuta marafiki wa huyo mwanamke ambaye wewe unataka kumuoa ni wazuri kuliko hata huyo mwanamke mwenyewe. Umeona bwana, yani unaweza ukataka kumuoa mwanamke kumbe marafiki zake ni wazuri zaidi. Hayo ni maoni tu ya wana wakimshauri Harmonize, wakiwa wanamaanisha kwamba huyu bidada ambaye anamuita Harmonize shemeji ni mkali kweli kweli. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana tafuta hela baba. Kwa mtu anasema jeshi sasa kaamia Uganda, hapo umepata. Kwa mtu anasema bwana ulipo tupo mwamba, umo umo na sisi tunakusupport. Kwa mtu anasema bwana Konde bwana brother make us proud. Kwa mtu anasema wow, I like the Banange pronunciation. Umeona kuna huyu anasema kwamba yeye amependa sana the way ambavyo Harmonize hapo alivyotamka hilo neno la Kiganda Banange. Banange nadhani ni niliuliza katika video iliyopita, kila mtu akaja na tafsiri yake kwamba wengine wakasema kwamba Banange ni my love, Banange ni mwanamke yani kama queen au mwanamama, umeona? Wengine wakasema kwamba Banange ni beautiful. So hatujapata bado tafsiri halisi ya neno hilo Banange ni nini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na kama unajua tafsiri halisi ya neno Banange tuwekee hapo chini katika comment bwana, tutajifunza kitu kutoka kwako. Lakini cha msingi pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.